Kanda wanachama na wenyeji wa vikao kuweza kuandaa vikao kwa kupokezana ili kuweza kudumisha umoja na ushirikiano wa vyombo vyetu kupitia vikao hivyo. Na kwa safari hii hapa Morogoro leo tuko kwa wenyeji wa kanda ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambao ndio wametuwezesha hii leo kuweza kukutana hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, maelezo ya kina kuhusu majukumu ya Baraza la Michezo ya Majeshi BAMATA yatatolewa na mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA, Brigedia Jenerali Suleiman Gwaya katika hotuba yake ya kukaribisha kuweza kuzungumza. Na kabla ya kuhitimisha maelezo yangu, kwa heshima ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha wajumbe mmoja mmoja waliopo hapa waweze kujitambulisha kwako kwa nafasi zao ili uweze kutambua, na baada ya hapo nitamwomba mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Majeshi BAMATA Brigedia Jenerali Suleiman Gwaya aweze kutoa maelezo yake ya utambulisho na kukaribisha. Karibu afande. Naomba.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naitwa Kanali Benjamin Kisinda, ni mwenyekiti kanda ya Ngome.
Mimi kwa majina naitwa Meja Siobelwa Nelson Tandika, katibu kanda ya Ngome.
Kwa majina naitwa Kanali Erasmus Castori Roge, ni mwenyekiti wa kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini majukumu yangu kikazi ni mkurugenzi wa elimu, michezo na utamaduni, makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Naitwa Meja Thabit Khatibu Faraja, ni katibu kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Kamishna Kennedy Komba, mwenyekiti kanda ya Zimamoto. Majukumu yangu ni mkuu wa chuo cha Jeshi Zimamoto na Uokoaji.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji BAMATA, katibu wa kanda ya Zimamoto BAMATA.
Naitwa mrakibu wa uhamiaji Grace Vedasto Kachokozi, ni mwanasheria wa BAMATA.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Goodluck Zelote, Kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro.
Naitwa ASP Hashim Abdalla, katibu kanda ya polisi na ni mhasibu mkuu wa BAMATA.
Naitwa Lieutenant Commander Sheikh Mohamed Ali, katibu wa kanda ya SMZ. Majukumu yangu kwa kule Zanzibar ni afisa mchezo kikosi cha KMKM.
Naitwa mrakibu msaidizi wa uhamiaji Abdalla Ibrahim Makunja, ni katibu kanda ya uhamiaji.
Naitwa Meja Penina Anthony Igwe, nipo Secretariat hapa BAMATA.
Naitwa afisa mteule daraja la pili Joseph Mwagama, ni mjumbe Secretariat BAMATA.
Naitwa Sergeant Kudra Mrisho Baruti kutokea Magereza, Secretariat BAMATA.
Naitwa Corporal Ezra Stefano Kamkumba, Secretariat BAMATA, natokea kanda ya Ngome.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa BAMATA Brigedia Jenerali Suleiman Gwaya ili aweze kutuongoza katika maelezo yake ya kukaribisha. Afande, karibu.
ABDULAZIZ Mohamed ABOOD, mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, katibu wa mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, wajumbe wa kamati tendaji ya BAMATA, wanahabari mlioko, Na wageni waalikwa, bibi na mabwana, bila kumsahau vile vile mwenyeji wetu mkuu wa jeshi, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka wazima na kuwa wenye afya njema kabisa asubuhi hii kuweza kuhudhuria kikao hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile nichukue nafasi kwa niaba ya kamati tendaji ya Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania kukushukuru wewe kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa kikao hiki, pamoja na majukumu yako, lakini uliona umuhimu wa kuwa nasi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa mapokezi ambayo tumeyapata tukiwa Morogoro. Wote tunatoka kama ulivyosikia, wanatoka Dar es Salaam, Dodoma, Zanzibar. Kwa hiyo tangu tumekuja kweli tumepata mapokezi mazuri na tunajiona tuko nyumbani, tuko sehemu salama, na hasa tukizingatia tumepata ukumbi mzuri kabisa wenye hadhi ya sisi. Kwa hiyo nalo hilo tushukuru. Mheshimiwa, Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania ni baraza ambalo limeundwa kisheria kwa madhumuni ya kuendesha michezo katika vyombo vyetu vya ulinzi, na baraza hili lilianza miaka ya 70. Kama ulivyosikia utambulisho, limeunda vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania pamoja na vyombo vya usalama kutoka idara maalum ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo ni chombo ambacho kinajumuisha taasisi zinazohusika na vyombo vya ulinzi na usalama. Na nafahamu wewe ni mwanamichezo, unafahamu kiasi gani vyombo vya ulinzi na usalama vimechangia swala la michezo yote nchi hii, riadha, mpira wa miguu, mpira wa vikapu, netiboli na mingine. Na tukienda kwenye mpira wa miguu, unajua timu ngapi za vyombo vya ulinzi na usalama ziko kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo ni chombo ambacho kinazalisha na kutunza, kuendeleza michezo nchini, na ndio chombo ambacho kimetoa wanamichezo walioletea sifa taifa hili kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa, na tunaendelea kuwa nao. Na nafikiri mwezi huu Songea naambiwa kuna waka moto, na anayelifanya lile Songea iwake moto ni pambano la ngumi la kimataifa ambalo shindano kubwa ni mmoja kati ya washiriki ni mwanajeshi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani kila sehemu tumejiweka. Na kwa nini ilionekana kuna umuhimu wa kuanzisha baraza hili? Pamoja na kazi zetu zote za ulinzi, tunahitaji wakati wa kufurahi, ikaonekana baraza lianzishwe na kushirikisha vyombo vya ulinzi na viweze kuwa na mahusiano ya karibu kabisa, kwa sababu michezo kila siku inawaunganisha watu.
Cha kushirikiana kwenye michezo, basi ule uhusiano unaendelea kuwepo. Kwa hiyo hata utendaji wa kazi unakuwa ni rahisi mno, kwa sababu tayari tunakuwa na kitu ambacho kimetuunganisha. Kwa hiyo limekuwa tangu lilivyoanzishwa linaendesha mashindano mbalimbali kwa sehemu mbalimbali, na hii sasa hivi imekuwa ndio jadi na mila yetu. Mara ya mwisho tumeendesha mashindano haya yalifanyika Dodoma mwaka jana. Michezo ambayo inashirikishwa kwenye mashindano yetu mara nyingi inakuwa ni mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa wavu, mpira wa kikapu, mieleka, mpira wa magongo, shabaha, kuogelea, vishale na mingine mingi. Kwa hiyo ni michezo mikubwa sana. Sisi kwetu sawa na Olympics, sababu inashirikisha watu wengi na michezo mingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na mwaka huu vile vile tuko katika maandalizi michezo hii kufanyika mwezi Oktoba kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote, na tunategemea yafanyike Mbeya. Maandalizi yanaendelea, lakini kama kutakuwa na mabadiliko lolote la mahala ya kufanyia. Na jana nilipata nafasi ya kumtembelea mkuu wa mkoa, sema mkuu wa mkoa anayeondoka sasa. Wakati nimeenda kumtembelea naongea naye, akaniambia, General, kwa vile safari hii imeamua kufanya kikao Morogoro, mimi nafikiri kwa nini nisiteke sasa michezo hii ifanyike Morogoro? Nikamwambia mheshimiwa, ni wazo zuri, ijapokuwa Mbeya tulisha wataarifu, basi ile ombi nitaweza kulifikisha kwenye kikao, tuone ni namna gani kama tuhame kule Mbeya tuje Morogoro. Akasema mimi nitalisimamia na nitawapa sapoti kubwa sana kuhakikisha kwamba michezo hii inafanyika Morogoro. Na akaniambia Morogoro ni kitovu cha wanamichezo, kwa hiyo kutakuwa na shangwe. Sasa leo asubuhi nilivyoona mkeka nikaanza nimpigie simu mheshimiwa kwanza, nimpe hongera kwanza, au nimuulize ehe, sasa tunahamia Geita au vipi? Kwa hiyo bado tuko hapo, bado sijaona ni kitu gani tukifanya. Kwa hiyo nafikiri kikao baada ya tutajua nini tukifanya. Kwa hiyo hata ile ilinipa faraja mimi kwamba kumbe hatukufanya makosa kuja kufanya kikao hiki. Mkuu wa mkoa mwenyewe ameona kwamba ni vizuri. Mheshimiwa, pamoja na juhudi zote ambazo tunazifanya kuhakikisha mashindano yafanyike, na mashindano ni gharama, ni taasisi zenyewe mbalimbali ambazo tunajitahidi kwa uwezo wetu kuweza kuchangia hii michezo kutoka washiriki, lakini tunajitahidi sasa hivi kuanza kuona umuhimu wa kutafuta hata wafadhili mbalimbali ili tuweze kuona tunaweza kufanya michezo hii iendeshwe kwa kiwango cha kimataifa, kwa sababu tukianza kutoka na michezo kuandaa katika kimataifa sasa hivi, hata wanavyokwenda kwenye ngazi ya kimataifa wanakuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo tuko kwenye harakati hizo, na nafikiri siku moja usione ajabu napiga hodi kwako kwamba mheshimiwa, sisi nasi tunakuja tuone.
Brigadier General Suleiman Bakari Gwaya, mwenyekiti wa BAMATA, Mheshimiwa Kanal Martin Msumari, Katibu Mkuu wa BAMATA, wajumbe wa kamati ya utendaji ya BAMATA, Sekretariat ya BAMATA, Kamanda wa Jeshi la Uokoaji mkoa wa Morogoro, mwenyeji, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye kwa hisani na mapenzi yake makubwa ametuwezesha kuiona siku hii na kukutana hapa leo tukiwa salama na wenye afya tele. Na ni napenda kuchukua nafasi hii kwa mapenzi makubwa ya kuwakaribisheni katika jimbo la Morogoro mjini. Karibuni sana. Jisikieni mpo mahala salama, amani na utulivu vimetawala, na hii ni kutokana na kazi nzuri inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Karibuni sana. Aidha, kwa unyenyekevu mkubwa napenda kumpongeza kwa dhati isiyokuwa na kifani Mheshimiwa Samia, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Mkuu wa Jeshi, yeye pamoja na serikali anayoiongoza kwa kazi yake iliyotukuka ya kuwaletea Watanzania maendeleo makubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo ya michezo. Pili, kwa utiifu mkubwa naleta shukrani zangu za dhati kwa Baraza la Michezo la Majeshi Tanzania BAMATA kuniona na kunipa heshima hii ya kipekee, kunialika kuwa mgeni rasmi na kufungua kikao cha kamati hii muhimu ya utendaji ambacho nimeambiwa madhumuni yake makubwa ni mwendelezo wa kujadili namna ya kukuza zaidi michezo ya majeshi kwa ufanisi mkubwa mno pamoja na kuendelea kupanga mikakati mbalimbali ya kuinua michezo. Ni maombi na matumaini yangu makubwa yenye imani ndani yake kuwa kikao hiki cha kamati ya utendaji kitafanya kazi zake kwa mujibu wa katiba ya BAMATA. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya utendaji, ni ukweli usiopingika kuwa tumepata matunda makubwa mno kutokana na chombo hiki cha michezo ya majeshi Tanzania ambacho pia kimekuwa na mchango katika kutathmini vipaji vya michezo, kuviibua na kuviendeleza. Mpaka sasa taifa letu pendwa Tanzania limeendelea kuheshimika nje ya mipaka yake kutokana na kazi yenu ya thamani mno, na hii ikiwa ni tangu kuundwa kwake mwaka 1977. Asanteni sana na hongereni sana. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, hakuna asiyetambua umuhimu mkubwa wa michezo kwa mtu binafsi, jamii na hata taifa kwa ujumla. Michezo ni ajira, michezo ni burudani na inaleta furaha zaidi kwa wanajamii. Michezo inajenga udugu, mshikamano, umoja na ushirikiano. Michezo inakuza utamaduni wetu na kuleta heshima kwetu na taifa letu. Pia michezo inajenga afya bora na kusaidia kuondoa udhaifu wa miili yetu kutokana na magonjwa. Kwa haya na mengine mengi, ni dhahiri serikali haina budi kuendelea kuongeza nguvu zaidi na zaidi na kuwekeza kwa ukubwa katika sekta hii muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya utendaji, mtakubaliana nami kuwa sera ya michezo inahimiza kuwa na michezo kwa wote na pia kutoa fursa kwa taasisi mbalimbali za serikali na jamii kushiriki katika michezo. Kwa mfano, sera ya michezo ya taifa imeelekeza kwa uwazi wajibu wa wizara zinazosimamia vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na kusaidia ulinzi na usalama na kufanyika michezo kwenye maeneo ya kazi.
Kusaidia vyama vya michezo kwa kuwapa mafunzo na nyenzo kuendeleza michezo. Sera ya michezo pia imezielekeza wizara zinazohusika na zinazosimamia vyombo vya ulinzi na usalama kuandaa na kutekeleza mipango ya muda mfupi na muda mrefu ya maendeleo ya michezo. Kuwepo kwenu hapa leo mnaisaidia serikali kutekeleza sera ya michezo. Naamini hii ndio inayojadili na kupitisha mikakati ya maendeleo ya michezo katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Jukumu jingine muhimu wizara zinazohusika na zinazosimamia vyombo vya ulinzi na usalama katika maendeleo ya michezo ni kuratibu na kuandaa mashindano ya vikosi vya ulinzi na usalama kwa michezo yote hadi ngazi ya taifa. Kama kamati ya utendaji, mnawajibika kwa kiasi kikubwa sana kwa taifa katika kulisimamia hili kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya utendaji, ni ukweli pia serikali imeweka mazingira mazuri ya michezo kisera na kisheria. Kwa mfano, Dira ya Maendeleo ya Taifa imeelekeza kuwa na miundombinu ya kisasa ya michezo kwa ajili ya mashindano mbalimbali. Vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vina jukumu la kutafsiri kwa vitendo matakwa ya dira, na naamini kikao hiki ni miongoni mwa mikakati ya kuhakikisha kuwa michezo mbalimbali inachezwa na medali za kitaifa zinapatikana maradufu. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya utendaji, hakuna anayeweza kubisha kwamba wanamichezo wengi wa Tanzania ambao wamefanikiwa kuiletea sifa na kuitangaza vyema nchi hii kupitia michezo wametoka katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wameibuka kupitia mashindano ya BAMATA ambayo kamati hii ya wataalam ndio iliyosimamia mashindano hayo. Wachezaji kama Filbert Bayi, Juma Nkanga, Samson Ramadhan, Makoi Sangura, Alphonce Simbu, Seleman Kidunda, Baraka Sadik na wengineo akiwemo na Gilbert Mahinya ambaye wakati ule alikuwa akicheza timu ya Yanga, mchezaji maarufu alikuwa katika timu ya taifa na Tanzania. Wametokea katika vyombo vyetu vya ulinzi na wamefanikiwa kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Naamini katika timu ambazo zipo nchini Uingereza zinazoanza michezo ya Jumuiya ya Madola leo, yani tarehe 28 ambayo itafanyika jijini Birmingham, basi wachezaji kutoka vyombo vyetu hivi waliopo huko wataendelea kuletea sifa nchini. Aidha, niwapongeze kwa dhati timu ya wanaume ya basketball ya JWTZ kwa uwakilishi wa mafanikio katika michezo ya majeshi ya dunia ya basketball nchini Ujerumani. Timu hii imefika hatua kubwa ya nusu fainali kati ya timu bora duniani ya majeshi 23. Basi wao wameshika nafasi ya 4 na kutoa mchezaji bora wa mashindano. Nawapongeza sana. Pia niwapongeze kwa kuwa na vilabu vya timu ya mpira wa michezo kuhakikisha mnasimamia na kuongoza shughuli za maendeleo ya michezo kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama bila kuathiri sheria na kanuni za michezo, kwani ni fursa pekee kwenu kuendelea kuthibitisha ubora wa vyombo vya ulinzi na usalama katika medani ya viwango vya michezo. Aidha, kuwaendeleza waamuzi wanaotoka katika vyombo vyetu hivi, kwani kutokana na kazi yenu tutapata waamuzi bora wenye kuzingatia sheria, kanuni katika michezo husika. Mwenyekiti, ulizungumza na mkuu wa mkoa kuhusu mashindano kufanyika Morogoro, na mimi nasema naunga mkono hiyo hoja. Nasema karibuni sana na vikao vyenu muwe mnafanyia Morogoro, karibuni sana. Baada ya kusema hayo, napenda kusema kwa kikao cha kamati ya utendaji cha BAMATA 2022 nimekifungua rasmi kwa nawatakia majadiliano mema yenye tija na ustawi wa michezo katika vyombo vyetu. Mwenyezi Mungu awatangulie na kuwalinda mpaka mnapomaliza na kuelekea katika maeneo yenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Abdulaziz Mohamed Aboud, mbunge wa jimbo la Morogoro mjini. Kama nilivyosema awali, kwa kweli umetufariji kwa sababu ungeweza kusema kwamba kwanza hawa vyombo vya ulinzi na usalama havinihusu, niko busy na shughuli zangu, lakini ukaona kwamba hapana, hebu nijumuike nao kuweza kushiriki nasi, na ndio nimepata ufahamu kwamba kumbe una ufahamu mkubwa sana kuhusu baraza hili na kiasi gani vyombo vya ulinzi na usalama vimeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa wanamichezo walioleta mafanikio katika nchi hii. Kwa hiyo sisi, mimi na wajumbe wenzangu tumefarijika sana. Vile vile kwa ukaribisho wako kutuambia kwamba Morogoro iwe yetu, chochote tutakuja kuja kukifanya Morogoro ni kwetu, na hasa swala tunalosema kwamba na michezo kama inawezekana tuifanyie hapa, tutaifanyia kazi. Tutakupa taarifa mheshimiwa kwamba kama tutakuja mwaka huu au tutakuja mwakani, lakini Morogoro lazima tuhakikishe kwamba michezo itakuja kufanyika hapa. Baada ya kusema hayo, mimi nikushukuru sana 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 kwa mara nyingine kwa kuwa nasi asubuhi hii. Asante sana. Naitwa Brigadier General Suleiman Gwaya, mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania. Na leo hii tuko Morogoro kwa ajili ya kikao cha kamati tendaji ya Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania, zaidi kwa kifupi kinajulikana BAMATA. Baraza hili ni kwa ajili ya kuandaa michezo ya majeshi ambayo tunategemea kuifanyia mwezi Oktoba mwaka huu jijini Mbeya. Kwa hiyo tuko katika maandalizi. Na michezo ya majeshi ni kwa ajili ya kushirikisha vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania bara na visiwani, ikijumuisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, JKT, magereza, polisi, vyombo vya usalama chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na uhamiaji. Kwa hiyo vinashirikisha vyombo hivyo ambavyo ni kwa ajili ya kujenga mahusiano ya karibu na ushirikiano na kujenga afya kwa ajili ya wanajeshi. Na vyombo vya ulinzi na usalama vinatoa mchango mkubwa sana katika kutoa wachezaji mbalimbali wanaoshiriki michezo ya kimataifa na wengi wao wametuletea sifa. Kwa hiyo ndio madhumuni makubwa ya kuendesha kuwa leo Morogoro na kuwa na kikao hicho. Kama inavyoeleweka, taasisi za majeshi na vyombo vya ulinzi na usalama ndio chimbuko kubwa la wanamichezo. Kwa hiyo linajaribu kutafuta vipaji, kuendeleza vipaji na kutunza vipaji vya wanamichezo. Na kufanya michezo kwa pamoja kunaongeza ushirikiano wa karibu kabisa. Kwa hiyo unakuta hata unapofanya michezo kama hivi, unakuta vile vile wananchi wanapata wasaa wa kuelewa kwamba nini wanajeshi wanatoa mchango kiasi gani kwenye suala la michezo. Na tukizingatia sera ya michezo imesisitiza kwamba taasisi zote za serikali zihakikishe kwamba linaendeleza michezo kwa watumishi wao. Mafanikio ni makubwa kwa sababu kama nilisema awali kwamba wanamichezo wengi wametoka kwenye hivi vyombo. Na kama mtakumbuka wakimbiaji sasa hivi Simbu ni mwanamichezo ametoka TPDF au Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Suleiman Kidunda ambaye kesho kutwa anapigana pambano la kimataifa kule Songea. Na wiki tatu zilizopita tumeweza kutoa mchezaji bora wa mpira wa kikapu Baraka kutoka JKT. Sasa unaweza kuona ni kiasi gani ndio mafanikio makubwa, na hao wote sisi ndio Tunawaendeleza na kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vyao. Kwanza, michezo inapofanyika kunakuwa na hamasa kubwa sana. Kabla ya michezo kufanyika, tunachukua juhudi ya kina kuhakikisha kwamba tunaitangaza, wananchi wanakuwa na uelewa, na michezo hii ni ya wazi, inafanyika viwanja, kuja kushiriki kuangalia inakuwa ni bure. Kwa hiyo hakuna mtu anayezuia kuja kuiangalia. Kwa hiyo michezo inapofanyika popote pale, wananchi wanashtakiwa, kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii. Wakati wa amani, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wananchi, tunakuwa nao karibu katika kuhakikisha kwamba tunapata ushirikiano ulio sahihi zaidi. Sensa kwetu sisi ni kazi, sisi ni viongozi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tuko kambini kule, kila tunavyokutana tunahakikisha kwamba tunahamasisha askari wetu, wafanyakazi wetu, familia zetu na hata ambao wako jirani na sisi. Utafahamu kwamba makambi ya jeshi karibu yote yamezungukwa na wananchi. Kwa hiyo hamasa ni kubwa sana na bado tunaendelea na tunaeleza wananchi umuhimu wa sensa kwa maendeleo ya nchi yetu.